Madai ya ufisadi katika shirika la KEMSA yametia doa kwenye pilkapilka za serikali kupambana na janga la korona. Taarifa za mabwenyenye na wafanyabiashara wachache walio na ushawishi mkubwa serikalini kutumia vita dhidi ya COVID-19 kujitajirisha zikiibua ghadhabu na kumlazimu Rais Uhuru Kenyatta kuvunja kimya chake.
The relevant agencies should expedite their ongoing investigations and conclude the same within 21 days from the date hereof.
Madai ya ufisadi na uporaji wa mabilioni ya COVID-19 yakigeuka ulingo wa malumbano ya kisiasa. Naibu Rais William Ruto na wandani wake kwa upande mmoja na kinara wa ODM Raila Odinga na kikosi cha wanachungwa kwa upande mwingine wakielekezeana makonde na cheche za kisiasa.
That all persons found to be prima facie culpable as a result of those ongoing investigations should be brought to book, notwithstanding their public office or their political and, for that matter, their social status.
Wito wa uchunguzi maalum kuandaliwa ili kubaini mbivu na mbichi katika matumizi ya mabilioni ya COVID-19 ukiibua hisia mseto.
At the moment, the facts are not there because no audit has been carried out.
There are those who are looking for this so-called special audit because they are looking for detergents and sanitizers for the laundry mats they run.
Tuache kutumia siasa kama mpira, wapata nipotee. Twataka sisi wote tupate, twataka sisi zote tuishi kwa amani, twataka sisi zote tuishi kwa umoja. Tukipigana na ufisadi, tupigane na ufisadi na tupigane kwa njia ya haki.
Tangazo la mabadiliko katika safu ya makatibu katika wizara kutoka Ikulu ilibatilishwa bila sababu zozote kutolewa. Mabadiliko hayo yalikuwa yameilenga wizara ya afya inayoelekezewa kurunzi kuhusiana na madai ya ufisadi. Daktari Francis Owino alikuwa ameorodheshwa kusimamia afya ya umma, Susan Mochache huduma za afya na Peter Thuku kama katibu msimamizi wa afya. Johnson Weru alikuwa ameteuliwa katibu katika wizara ya biashara na viwanda. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.